Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Na pesa pengine mnawaambia nini ambao sasa ambao bado hawajaleta kauli ya kamishna ni ipi?
Hakuna shida ya kuambia waje wamalizie jukumu lao hilo walimalizie. Sisi tumekuwa tayari, Jumamosi tuko hapa, kesho tuko hapa, ili sababu za malumbano baadaye zisiwepo. Hatutaki kulumbana na viongozi kwamba Jumapili hatukufungua, ilikuwa tarehe 31, ndio maana tuko hapa. Ni hilo tu.
Pengine sofa mpaka saizi kada zipi zimekwisha kuleta?
Ni vigumu kusema kwa sababu hatujaanza uchambuzi bado. Tukishamaliza tukizipokea zote, uchambuzi tutaanza siku ya Jumanne, ndio tutaanza kuchambua. Baada ya hapo ndio tunaweza kutoa taarifa.
Kwa kumalizia kamishna, pengine kwa sheria nasemaje endapo mtu atashindwa kuleta kwa wakati?
Tungoje baadaye, tungoje mpaka muda ufike, maana hakuna sheria iliyovunjwa, sheria yetu ya maadili haijavunjwa mpaka sasa. Kwa hiyo tungoje iishe tarehe 31, baada ya hapo niulize.
Na pasina shaka mna kanda zote Tanzania, pengine kunaonekana pia wanapokea hizo.
Wako ofisini hata sasa, kanda zote wako ofisini, hata kesho tuko ofisini.
Na okay.
Yeah. Sio hapa tu.
Tunashukuru sana kamanda. Asante sana kamishna.
Shukrani.
Ni nzuri. Mimi nimekuwepo kwenye hii nafasi kwa muda mrefu kidogo, kama miaka 7. Na muda wote nimekuwa nikirudisha hizi fomu, ila safari hii kidogo nilikuwa na majukumu mengine nje ya mkoa, kidogo ndio nikachelewa nikaja leo. Lakini nilikuwa ninajaribu kwamba nilipopewa nafasi jana kwamba leo wanafungua, nikasema ngoja niende leo kwa sababu nilikuwa kwenye hatari ya kukosa kosa. Lakini it was my first time kuchelewa namna hii. Mara nyingi sana huwa ninakuwa nawasilisha hii nani kwa muda unaotakiwa. Hilo ni tatizo, na niseme tu ukweli kwamba binadamu tunatofautiana. Kuna wale ambao wanapenda kuficha ficha mambo yao na kuna wale wengine ambao kidogo wawazi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba bila kuwa na chombo kama hiki watu watakuwa wanaongezeka wa namna hiyo. Kwa kweli sio vizuri sana kufanya kazi katika mazingira ya uficho uficho. Kama unakuja na mali ambazo sio sahihi tangu mwanzo, ni bora usiingie kwenye utumishi wa umma. Kama ulikuwa na hizo mali tangu mwanzo, basi una declare siku ya kwanza unaposema kwamba mimi naingia humu nina property hizi na hizi na hizi na hizi, watu watakuelewa. Lakini sio unaingia huna kitu, unatoka umenenepa kama mimi hapa kidogo. Watu wanakuuliza ilikuwa kwaje wale.
Kuhusu agizo la Mheshimiwa Rais kwamba ameagiza viongozi wote ifikapo tarehe 30 kila kiongozi lazima awe amejaza fomu. Sasa nikiangalia nimefika tu jana na ndege kutokea Tabora. Sasa nikaona hili zoezi hata nikisema kwamba nirudi ni kitu ambacho hakitawezekana. Bahati nzuri nikawasiliana na viongozi wenzangu Tabora na kwenye ofisi ya maadili Tabora, wakaniambia hapana, ofisi zetu ziko pale Dar es Salaam, nenda makao makuu ukachukue fomu ujaze. Na kweli asubuhi hii nimekaja hapa, wamenipatia fomu, nimejaza, nimekamilisha na nimewasilisha kwa muda ambao unaotakiwa. Hapana, mara nyingi ni kujisahau. Ni kujisahau. Unajua tendency ya viongozi na nini ni kusahau. Wanakuwa na majukumu wakati mwingine yanayowabana, matokeo yake wanasahau. Na mimi ni mmoja wapo, nakiri kwamba ni mtu ambaye nimekuwa nimesahau, nimejisahau sana. Unajua swala la kuorodhesha mali kwa baadhi ya viongozi inategemeana na mtu mwenyewe. Lakini wengi kwa sasa hivi hali ilivyo ni kwamba wanajitahidi kuorodhesha vitu ambavyo walivyonavyo, kwa sababu at the end of the day ni lazima itabainika tu, kwa sababu hata kama zoezi umemwandikisha mtu mwingine, kesho na kesho kutwa akifuatilia watakuta ulioyaandika si sahihi na yale ambayo umeandika kwenye fomu. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wenzangu kwamba hebu tumsaidie mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, kwa sababu yuko open na sasa hivi ni kwamba amejikomiti kufanya kila kitu kiwe wazi na kila binadamu au kila mwananchi aonyeshe ile rasilimali yake alionayo na ameipataje, kwa sababu wengi ambao wanaoficha ni wale ambao
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.